Naitwa Mchungaji Huruma Nkone na kama alivyotambulisha ni mwenyekiti na mwasisi wa matamasha haya ya Campus Night, Victory Campus Night, ambayo tulianza tangu mwaka 2005 wakati tunaanza utumishi wetu tukiwa bado na usharika mdogo sana. Tulianzia maeneo ya Muhimbili huko, na Campus Night ya kwanza kabisa ilifanyikia pale pale tulipokuwa tunaendeshea kanisa letu maeneo ya Scripture Union au napaita Tafes karibu na Majeneza. 2005 kwa mara ya kwanza ndipo tulifanyia pale mwezi wa Novemba, na tunamshukuru Mungu tumekuwa tunakuwa kwa neema ya Mungu mwaka baada ya mwaka, na tunakuwa kila tukifanya tamasha lingine tunaongezeka zaidi na kuwa na mguso zaidi kwa wanafunzi, vijana na kwa wadau wa vijana kwa ujumla. Tunamshukuru Mungu sana. Na hususan tumeita kwa sababu tunajiandaa na Campus Night inakuja mwezi Novemba. Campus Night yetu inakuja mwezi Novemba, itakuwa tarehe 15 mwezi huu unaokuja wa Novemba, itakuwa ni Ijumaa. Lengo letu kubwa la matamasha haya tangu tulipoyaanza, lengo letu kubwa ni kumhudumia kijana mwanafunzi katika eneo la muhimu sana la maisha ya kiroho, maisha ya rohoni. Na kama ambavyo mnafahamu, mwanadamu ana sehemu kubwa tatu: ana mwili, ana roho, ana nafsi. Mwili una namna ambavyo unatunzwa, unahudumiwa, unalishwa, na namna ambavyo mwili unapata huduma zake. Na nafsi pia ina namna ambavyo inahudumiwa, inalishwa, inakuzwa, inatanuliwa. Na kwenye nafsi hasa ndiko huko ambako vijana wako kwenye elimu huko, sababu ni sehemu ya kutanua ufahamu wao, kupata elimu ya ufahamu ambayo iko kwenye nafsi, ni sehemu ya makuzi ya nafsi zao, kwa maana ya minds, ufahamu na akili zao kukuzwa zaidi. Roho ni aspect nyingine, ni eneo jingine, ni upande mwingine ambao unapata huduma, unakuzwa, unaimarishwa kwa namna ya tofauti. Roho inakuzwa, inaimarishwa kwa kupitia neno la Mungu. Roho inakuzwa, inaimarishwa kupitia neno la Mungu. Tunatamani kupitia matamasha yetu haya kwamba vijana kwenye eneo la roho zao ambazo ni za muhimu sana wapate neno la Mungu, neno la Kristo, wapate ujumbe wa kimungu katika maisha yao unaoweza kuwafanya wakawa na uimara, hasa katika ulimwengu huu ambao sasa hivi una changamoto nyingi za kumvuta hasa kijana katika mambo mengi. Tunaamini akiwa ana neno anaweza kuwa kwenye nafasi njema zaidi, nafasi nzuri zaidi ya kufanya maamuzi, kufanya chaguzi nzuri za kuboresha, za kuimarisha hasa maisha yake ya umilele pamoja na Bwana, maisha yake ya umilele pamoja na Kristo, maisha yake ya umilele pamoja na Mungu. Neno litamwekea mahali pazuri sana. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunafanya matamasha yetu haya, kama ambavyo mnafahamu, huwa tunalenga sana kufikisha ujumbe kwa vijana, ujumbe kwa wanafunzi kwa namna ambayo inaendana na hali zao. Vijana wanapenda mziki, vijana wanapenda dancing, vijana wanapenda maigizo na kadhalika. Tunapeleka ujumbe wetu kupitia hali hizo ambazo vijana wanazipokea kwa uwepesi, kwa urahisi, zinaendana na hali zao. Tunapeleka ujumbe wetu kwa namna hiyo, ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona ni vizuri tuweze kuwashirikisha ili tuweze kuwaomba mtusaidie kuwatayarisha, kuwataarifu vijana wa Dar es Salaam mwaka huu.
Huwa tamasha hili linaandaliwa na kanisa letu la Victory Christian Center. Tunashirikiana na serikali za wanafunzi, wamekuwa wanatupa ushirikiano wa ajabu sana kila tunapoandaa matamasha yetu haya. Tunashirikiana pia na fellowship za wanafunzi, jumuiya za Kikristo za wanafunzi kuandaa matamasha haya, sababu wao ni wadau kule kwenye maeneo yao ya wanafunzi. Lakini mwaka huu tumepata neema pia ya kufanya maandalizi ya mkutano huu kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda. Ameguswa moyoni mwake aungane na sisi kuandaa tamasha hili, na tunamshukuru Mungu kwamba tutakuwa tukiandaa tamasha hili na kushirikiana katika kulifanikisha. Kwa tumeona ni vizuri sana tuweze kuwakaribisha, tuweze kuwapa taarifa hii, mtusaidie kuweza kuwataarifu vijana, wanafunzi wa vyuo vikuu. Bado majuma kadhaa watakuwa narudi tena mashuleni, mavyuoni, mabwenini. Basi kwa njia ya vyombo hivi vya habari, basi tutaomba watangulizie ujumbe huo, kwa sababu mara baada ya kuwa wamerudi wiki moja ndani wiki inayofuatia ni tamasha. Kwa hiyo wakitanguliziwa ujumbe huu ukienda kabla, wanakuja wanajua kuna tamasha hilo ambalo huwa kwa kweli linakuwa la baraka kwa vijana sana.
Mimi nataka niongezee tu pale ambapo mchungaji amesema. Campus Night ninaamini kama ndio tamasha kubwa zaidi kwa hivi sasa la Injili hapa Tanzania. Kwa wale mnaokumbuka, miezi michache iliyopita ilifanyika hapo Tanganyika Packers. Actually hii tunafanya Novemba 15 ni la pili kwa mwaka huu.
Pia kwa mwaka huu sawa kabisa.
Walikuja zaidi ya wanafunzi 10,000 mpaka 15,000 sehemu moja. Kwa hiyo nadhani ni mahali sahihi sana kwa vijana kuja. Na tunapowaomba nyie media msaidie kuwaita vijana ili vijana wengi waje wasikie habari za Kristo. Sisi kama Tanzania na mahali tulipo tunahitaji kuwa na taifa la vijana wanaomcha Mungu.
Yes.
Vijana wenye hofu ya Mungu ndani yao, ili tuweze kutengeneza mioyo ya uadilifu ndani ya watoto wetu. Tanzania kama Tanzania iweze kwenda mbele, inahitaji sana vijana waadilifu. Na bahati nzuri ni kwamba vijana hawa wote wanapita shule. Na wakitoka shule wanaingia serikalini, wanaingia kwenye utumishi. Kama hawafundishwi sana kuhusu maadili na kuhusu kumcha Mungu, hatuwezi kuwa na taifa ambalo litapata maendeleo. Kwa hiyo jambo ambalo VCCT wanafanya, tunafanya kama kanisa kuandaa tamasha hili, lengo ni kuwasaidia vijana wetu. Hatuwaleti pale ili wasikilize tu mziki au wacheze. Hapana, wanakuja pale wanapata mafundisho ya namna mbalimbali. Mafundisho ya namna mbalimbali juu ya kupenda nchi yao, juu ya kumpenda Mungu, juu ya kuachana na dhambi. Kwa sababu ukiwa na taifa vijana ambapo wamepotea, na mnafahamu dunia ilipo kwa sasa, vijana wengi sana wamepotea, wako kwenye dhambi. Tuwasaidie vijana wetu kurejea kwenye mstari. Kwa hiyo ndio jambo ambalo kanisa linafanya. Hatuwezi kuwafikia hawa vijana kama media haiwezi kusaidia kuwaita. Kwa ndio maana tukasema tuwaite nyinyi watu wa media, msaidie kuwakusanya vijana wetu sehemu moja, alafu wapate kufundishwa umuhimu wa kuwa na uzalendo kwenye mioyo yao, umuhimu wa kumcha Mungu. Manake si kwamba vijana wanapofanikiwa wamwache Kristo. Vijana wafanikiwe, lakini bado waendelee kumcha Mungu, bado waendelee kuwa vijana wazuri ambao watasaidia taifa letu kwenda mbele. Kwa hiyo nitaka kuongezea kitu ambacho mchungaji amesema, lakini kikubwa kabisa tunachoombeni hapa ni kwamba tusaidieni sana kuwaita vijana wengi waje Novemba 15 hapo kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Tunachowaahidi ni kwamba tutajiandaa vizuri, wako wazungumzaji kadhaa ambao watatajwa. Utajiandaa vizuri kwa inspire vijana, kuzungumza na vijana wetu, kuambia umuhimu wa kuwa raia mwema, umuhimu wa kumcha Mungu hata kama Mungu anakuinua. Watu waweze kutazama ya kwamba watu wanatakiwa kuwa waadilifu. Utazama nchi zetu hizi zinahangaika sana kwamba uadilifu uko chini sana. Juhudi zinafanyika, Rais wa Jamhuri ya Muungano anafanya kazi kubwa, anatuma fedha kila mahali, lakini pengine huko vijana wetu ambako watakwenda huko chini, kama hawana misingi ya uadilifu, kama hawana misingi ya hofu ya Mungu ndani yao, fedha zitakuwa zinapotea. Kwa hiyo kazi ya kanisa ni kuponya roho za watu. Hiyo ndio kazi ya kanisa.
Kazi ya kanisa ni kurekebisha tabia za vijana waweze kumhofia Mungu. Kusudi fedha hizi zikiletwa kwa kijana ambaye amefundishwa na maadili anamcha Mungu, zikifika mikononi mwake awe na hofu. Maana akiwa na hiyo hofu ndo barabara zitajengwa. Akiwa na hiyo hofu ndo zahanati zitajengwa. Vinginevyo fedha hizi zitakuwa zinaishia mikononi mwa watu ambao hawana hofu ya Mungu, alafu zitapotea na malengo ambayo serikali nayo hayatatimia. Kwa hiyo tamasha kama hili ni nzuri sana kwa sababu vijana wengi wanakuja halafu wanafundishwa mambo umuhimu wa kumcha Mungu, umuhimu wa kuacha dhambi, umuhimu wa kujitoa kwa ajili ya taifa lao.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.